Leo hii kuna wazazi wengi kwa kufuata tamaduni, mimi sijui, mtanisamehe, labda ni ushamba, lakini nawaambiaga watu kama mimi ni mshamba, no problem, nitalima bustani, tutakula na familia yangu, kwa sababu kazi ya shamba ni hiyo. Sasa sijui kama ni usasa, sijui ni nini, lakini malezi ya wengi na mlivyolelewa ni mabovu. Leo hii napata shida hata mimi kanisani, watu wanaambia huyu jamaa mkali sana. No, ninakushangaa ulivyolelewa, na siwezi kukubali ukae kanisani kama ulivyolelewa. Hiyo haipo. Kuna watu mlivyolelewa haujui hata usafi wa kufagia nyumba. Kwa hiyo unataka kuja kanisani tukutriti baba alivyokulea, kwa sababu baba alisema nakupenda sana, akakuwekea wafanyakazi sita. Wazazi wowote mnaonisikiliza, kumwekea mtoto wafanyakazi asifanye kazi eti ni upendo, ni uchawi mkubwa. Wanaambia wazazi, usimlee kijana kana kwamba utaishi naye milele. Ndio maana watoto wengi leo akienda kukaa kwa anti, ndio maana watoto wengi leo akienda kukaa kwa mamdogo, swali la jambo la sentensi ya kwanza nasikia ananitesa. Sijasema wapo ambao wateswi, kweli wapo ambao wanateswa, lakini wengi hawateswi. Wengi hawateswi kwa sababu hawajazoea kazi, hawajazoea kuamka mapema. Aliamshwa saa 4 tena kwa kubembelezwa mama, chai imeiva. Leo mama yako alikuita mama hayupo, leo baba hayupo, unajikuta mikononi mwa watu wengine. Na watoto wengi, ngoja niwaambie, ambao mnaoneni barabarani machokola, si kwamba hawana ndugu. Wengi walipokosa wazazi au walipokosa walezi wao wale wa awali, waliona ni shida kuishi kwa watu, bora kaishi ghetto na aishi mitaani kuliko kutumwa kazi na baba mdogo. Sio kila mtoto mtaani kwamba hana ndugu, no, mwingine hataki majukumu kwa sababu alilelewa hivyo. Leo watu wengi maisha yako, hata wewe ni shahidi, uliharibiwa na mama. Nakwambia leo tunao mabinti hawajui kupika na wengine wako humu ndani. Huwa anasema upende usipende, Bwana ameshanena kupitia mimi, binti yoyote anayekula kigengeni, kama ukimuoa na wewe ni tahira. Binti anatakiwa kupika, ajue mapishi. Alilelewa hivyo, uniform anafuliwa. Binti wa form 5 yeye kazi yake ni kufuga kucha.